Aulad. Tusisahau ya kwamba mtihani wa wazazi upo kwa watoto. Je, tutafaulu mtihani huu au tutafeli? Baadhi katika sisi tumejiweka imara kulea viwiliwili vya watoto na kulea akili za watoto peke yake, lakin ahmalu tarbiyata alqulubi allati biha yahyaun wa yas'adun au yashqaun. Lakini wanadamu wamepuuzia kulea nyoyo ambazo kwazo watoto hao watakuwa hai, watoto hao watakuwa wema, watoto hao watakuwa waovu, waliyadhu billah. Hebu chukulia ni namna gani inavyokutachi katika moyo wako iwapo mtoto ataamka asubuhi na swala ya alfajiri hakuiswali, ya kutachi katika moyo au haikutachi? Ni namna gani unavyomuandaa mtoto wako anavyokwenda kwenye shule, kwenye skuli, unavyomwandaa kimavazi, unavyomwandaa kiakili, unavyomwandaa kwenye zana za kusomea. Je, wamuandaa hivyo hivyo kwa upande wa dini au haumuandai? Ni nani miongoni mwetu ata libnihi jaizatan liannahu hafidha juz'an min alquran au taallama haditha khairi nnas? Ni nani miongoni mwetu amempa mwanawe zawadi nono kabisa kwa sababu amehifadhi sehemu katika Qur'an au amejifundisha hadithi ya mbora wa watu Muhammadun alayhi salatu wassalam? Angalia ni namna gani watoto ambao hawaswali illa nadra. Kupuuzia kwetu katika hili, matokeo yake ittajaha shababuna ila almalaibi hina nada munadin hayya ala salah hayya ala alfalah. Kupuuzia kwetu kuliposomeka, tumeona watoto wetu na vijana wetu wakati mnadi anaponadi hayya ala salah, vijana wetu huenda sehemu za kutazama mipira na huenda sehemu za michezo, wakiwa Allah wakati huo wamemsahau na wameisahau swala. Malezi ya watoto yamepewa watu wasiohusika, yamekabidhiwa upande ambao hauhusiki. Malezi ya watoto yamekabidhiwa bwana aitwaye TV aliyosheheni na kujaa tele kwenye baraza zetu. Ukitazama nchi yetu ya Tanzania, sauti ya paa kwa mmomonyoko wa maadili, lakini ukiutazama ulimwengu, sauti ya paa kwa mmomonyoko wa maadili, lakini wanadamu wameghafilika. Mwalimu mahiri anayebomoa maadili tuliyoyajenga ni bwana TV. Lakini sehemu hii ikiwa tutakuwa na udhibiti mzuri na uchaguzi mzuri wa channel tunazotazama, TV atakuwa ni mjengaji wa maadili yaliyo salama.
Mahasini TV, pata kujua wema wa Uislamu.